Simba imefundishwa na makocha wawili katika msimu mmoja. Mwanzoni mwa msimu walianza na Zoran Maki na sasa yupo Ankari Juma Mgunda Guardiola Mnene. Katika vipindi vya makocha hawa wawili, wachezaji wengi wa Simba wameonekana kutozoea mazingira ya mabadiliko ya haraka haraka. Hii inathibitishwa na utofauti wa viwango vyao. Hadi sasa Simba kuna makundi manne ya wachezaji. Kwanza kuna wale waliofanya vizuri chini ya Zoran Maki na walikuwa nyota wa kutumainiwa. Kuna wale ambao ndio wanafanya vizuri kwa sasa chini ya Mgunda. Kuna wale ambao wamefanya vizuri chini ya Zoran na sasa bado wanafanya vizuri chini ya Mgunda. Na mwisho kabisa kuna wale ambao hawakufanya vizuri kabisa na hata sasa hakuna wanachokifanya chini ya Mgunda. Zoran Maki alisimamia Simba katika mechi mbili za ligi kabla ya mechi ya Simba Day na Ngao ya Jamii. Hadi anaondoka Msebia huyo alikuwa tayari ameshaisimamia Simba katika mechi sita, tatu za kirafiki akifungwa moja na kushinda mbili, kisha tatu za kimashindano akishinda mbili na kufungwa moja. Kwa sasa Simba chini ya Mgunda tayari imeshacheza mechi tano za kimashindano. Imeshinda zote, imecheza mechi mbili za kirafiki, imeshinda zote pia. Kiujumla Mgunda hadi sasa amesimamia Simba katika mechi saba, ameshinda zote, tena ameruhusu goli moja pekee. Leo nakuletea wachezaji pendwa zaidi watano wa Juma Mgunda. Hawa ndio wachezaji bora zaidi wa Simba ya Mgunda kwa sasa. Sio leo tu, tarajia kuwaona wakitumika zaidi chini ya Pep Guardiola Mnene. Kupitia hapa utajua Mgunda hupenda wachezaji wa aina gani, lakini pia utajua Mgunda ni muumini wa falsafa gani. Kumbuka hii ni SoccerData, na kama mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Lakini pia usije kusahau kuikuza biashara yako kwa kutangaza na SoccerData, kwani kufanya hivyo ni kuwa na uhakika wa kuwafikia watu zaidi ya milioni 1, tena kwa bei poa zaidi. Wasiliana nasi leo kwa namba hizo hapo chini. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Augustine Okrah.
Miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwa Mgunda ni Augustine Okrah Kiberenge. Takwimu zinaonyesha Okrah hadi sasa amecheza mechi 4 za ligi, ametumia dakika 228 na kufunga goli moja. Okrah ameonekana kuendana na mabadiliko ya benchi la ufundi la Simba, kwani katika mechi mbili za Zoran Maki, Okrah amecheza dakika 155, kwani katika mechi dhidi ya Geita Gold aliingia dakika 35 akichukua nafasi ya Jonas Mkude, lakini pia katika mechi dhidi ya Kagera Sugar Okrah alianza na kutolewa dakika 85 na nafasi yake kuchukuliwa na Nelson Okwa. Katika mechi dhidi ya KMC chini ya kocha Suleiman Matola alitolewa katika dakika ya 59 na nafasi yake kuchukuliwa na John Rafael Bocco. Chini ya Juma Mgunda, Okrah amecheza jumla ya mechi moja ya ligi na tatu za kimataifa. Dhidi ya Tanzania Prisons ugenini, Okrah aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Sako katika dakika ya 61, huku mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji Okrah hakucheza kabisa. Okrah wa Mgunda ni Okrah wa kimataifa zaidi, kwani katika mechi tatu Okrah amecheza zote tena kwa kiwango cha juu. Kinachombeba Okrah ni spidi alionayo, uwezo wa kupiga vyenga, kuaccelerate, kupiga mashuti na akili ya kushambulia alionayo muda wote. Uwepo wa Okrah umesababisha Sako asahaulike kabisa. Okrah ni mchezaji muhimu sana kwa Simba ya Mgunda kwa jinsi anavyotumika kama winga kulia na kushoto. Huyu kwangu anakula namba 5.
4. Henock Inonga Baka.
Safu ya ulinzi ya Simba ipo chini ya Henock Inonga Baka kwa sasa. Wengine wote wataendelea kubadilishana nafasi, lakini Inonga ataendelea kuwepo pale chini kama beki kiongozi. Hadi sasa katika ligi amecheza jumla ya mechi 4 na ametumia dakika 331. Kati ya mechi hizo 4, tatu amecheza dakika zote 90, kisha moja dhidi ya Tanzania Prisons alitolewa katika dakika ya 61 na nafasi yake kuchukuliwa na Joash Onyango. Inonga ndio beki pekee wakati aliyefanya vizuri chini ya Zoran Maki na bado moto wake akauendeleza chini ya kocha Mgunda. Kiufupi, mabadiliko ya benchi la ufundi la Simba hayakumwathiri Inonga bali yamemuimarisha zaidi. Inonga pale Simba ndiye master wa tackling. Huyu ni mtamu wa kuingilia mpira, kufanya uokozi, lakini pia ni mzuri katika bato za mipira ya 50 kwa 50 angani na ardhini. Ubora wake upo juu na hata kumfanya kuwa beki wa kati kiongozi na wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Guardiola Mnene kwa mechi za ligi na kimataifa. Kwenye kikosi chako ukiwa na Inonga, basi hutotamani kumwacha nje katika mechi hata moja, labda apate majeraha au dharura kama ilivyotokea katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kinyume na hapo, basi mwamba atacheza kila mechi. Hapa anakula namba 4 kati ya 5 bora za Mgunda.
3. Mzamiru Yassin Selembe.
Miongoni mwa vipenzi vya Mgunda kwa sasa ni kiungo mbweha Mzamiru Yassin. Chini ya Zoran hakuwa akieleweka sana, alipewa muda mchache wa kucheza, lakini pia alitumika kama backup ya Sadio Kanouté pindi anapochoka. Katika mechi dhidi ya Geita Gold, Mzamiru aliingia dakika ya 72 kuchukua nafasi ya Banda. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar aliingia tena dakika ya 78 akichukua nafasi ya Banda. Katika mechi hizi mbili Zoran alichagua kuanza na kiungo mmoja, kisha juu yake wacheze Chama na Okra katikati na pembeni wacheze Sako na Banda kabla ya mshambuliaji wa mwisho. Kiufupi, chini ya Zoran Mzamiru hakuwa key player ukilinganisha na Mzamiru huyu wa Pep Guardiola mnene. Katika mechi dhidi ya KMC, Mzamiru aliingia katika dakika ya 59 akichukua nafasi ya Nasoro Kapama. Baada ya hapo mechi zote zilizosalia alicheza kwa dakika zote 90 kuanzia zile dhidi ya Nyasa Big Bullets bila kusahau dhidi ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji. Kwa sasa mambo yamebadilika kidogo. Kanouté aliyekuwa akitumika muda wote chini ya Zoran, sasa chini ya Mgunda, Mzamiru ndiye anayetumika muda wote huku Kanouté wakibadilishana namba na Jonas Mkude. Kinachombeba Mzamiru ni kutekeleza majukumu yake kwa kiwango cha juu zaidi bila mashala wala utani. Huyu jamaa ukiona kafanya madhambi basi ujue kazidiwa zaidi. Mzamiru pia ana mchango mkubwa katika kushambulia. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri basi utakumbuka goli la Israel Mwenda kule nchini Angola jinsi lilivyotokea. Utaona ni jinsi gani Mzamiru ana mchango katika Simba ya Mgunda na anastahili nafasi hii. Takwimu hazidanganyi. Hadi sasa Mzamiru amecheza mechi zote 5 za ligi, ametumia dakika 241 na amepata kadi za njano 2 pekee. Kiungo mbweha anastahili kuwa hapa.
2. Clatous Chota Chama.
Kati ya dakika 450 za mechi 5 za ligi, Chama amecheza dakika 445. Ametoa pasi ya mwisho moja na kufunga goli moja. Chama amecheza dakika zote 90 dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya KMC, dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi pekee aliyofanyiwa mabadiliko ni mechi dhidi ya Geita Gold dakika ya 86 na nafasi yake kuchukuliwa na Nelson Okwa. Huyu ndiye mwamba wa Lusaka. Chama ndiye aliyekuwa key player chini ya Zoran Maki. Timu nzima ilikuwa ikicheza kwa kutegemea mdundo wa mapigo ya Chama. Chama ndiye aliyeamua muda wa timu kushambulia na muda wa timu kujilinda. Huyu ndiye aliyeamua timu ishambulie kwa kushtukiza au aendelee kumiliki mpira. Ubora wake haukuishia kwa Zoran. Hadi sasa kwa Mgunda, Chama ni miongoni mwa key players ndani ya kikosi, hasa katika mechi za klabu bingwa Afrika. Mafanikio makubwa ya Simba kwa sasa huwezi mtaja mwingine zaidi ya Clatous Chama. Mimi napenda kumuita Mr. Assist. Kinachombeba Chama ni uwezo wake wa kuufikisha mpira kule anakotaka. Huyu jamaa anajua muda wa timu kushambulia kwa kushtukiza au kuupoza mchezo. Chama ana uwezo mkubwa wa kuangaza macho na kuskani maeneo yote ya uwanja kisha kufanya maamuzi sahihi kwa kutoa pasi sahihi na muhimu kwa mchezaji anayeona yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga. To be honest, katika ligi kuu Tanzania bara, Chama ndiye kiungo mchezeshaji bora zaidi. Assume Chama hayupo, basi ligi ingepungukiwa na kitu muhimu sana. Ladha yake ingepungua, kwani viungo wengi wanapoingia uwanjani hujisemea moyoni,
Leo naomba nicheze kama Chama.
All in all, Chama anastahili kuwepo hapa.
1. Moses Phil.
Ukichukua takwimu za ligi kuu utaona kuwa kati ya mechi 5 alizocheza ameweka kambani goli 4. Yaani ukichukua goli 11 za klabu ya Simba ligi kuu Tanzania bara, goli 2 za Phil ni sawa na asilimia 36. Hii ni sawa na kusema asilimia 64 zilizosalia wanagawana wachezaji 28 waliobakia, ambapo kimahesabu ni sawa kila mmoja kuchangia asilimia 2 pekee za upachikaji wa mabao kikosini hapo. Hadi sasa Phil ametumia dakika 409 na kufunga goli 4. Hiki ni kiwango kizuri cha mshambuliaji, kwani kama ataendelea hivi maana yake mwisho wa msimu atakuwa na magoli 24, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya top scorer wa msimu uliopita. Kiufupi, kama General Phil ataendelea hivi, basi uwezekano wa kubeba kiatu cha dhahabu ni mkubwa. Kimataifa Phil ana goli 4 hadi sasa na zingine nyingi zinakuja. Huyu ndiye muhimili wa Simba kutokea enzi za kocha Zoran Maki hadi sasa kwa Guardiola mnene bado anafanya poa na ndiye Mchezaji tegemeo zaidi. Sifa kubwa aliyokuwa nayo Phil na huenda ikawa ndio tishio kubwa kwa mabeki wote ni nguvu alizonazo wakati akiwa na mpira katika mwendo. Huyu jamaa ana kasi ya ajabu na balaa lake ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kupiga vyenga akiwa katika mwendo. Tazama goli lake dhidi ya KMC, zile feints zake, kasi ya kimaamuzi, kasi ya mwili na uwezo wa kupiga mashuti. Phil ni miongoni mwa wachezaji wachache sana katika ligi yetu wanaotumia miguu yote tena kwa nguvu sana. Hii maana yake ana nafasi ya kupiga shuti akiwa eneo lolote lile la uwanja. Sifa hizi ndizo humfanya kutumiwa katika eneo lolote na bado akatoa kile kitu kinachopaswa kutolewa katika mechi husika.
Acha nikupe siri hii muhimu.
Kocha anapompanga mchezaji katika nafasi yoyote ile, jukumu la kwanza la mchezaji ni kujua kazi mama ya nafasi aliyopangwa. Hiki ndicho mbeba sana Phil. Jamaa anapopangwa kama mshambuliaji, basi hujua kabisa kuwa kocha hutegemea goli kutoka kwake, na ndiyo maana kila mechi mwamba lazima ajitahidi kupiga mashuti kuanzia mawili kwenda juu, na pia hujitahidi mashuti hayo yawe japo na usahihi mkubwa. Katika mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets nyumbani, Phil alipiga mashuti matatu na yote yalilenga lango na kati ya hayo mawili ni magoli. Katika mechi ile Phil aligusa mpira mara 33 pekee na kutengeneza nafasi moja ya wazi. Haya ameyafanya ndani ya dakika 83 pekee alizocheza. Kiujumla huyu ndiye mchezaji bora zaidi wa Simba kwa sasa. Binafsi naishia hapa. Niambie, nani atoke na nani aingie katika orodha hii? Usisahau kusubscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.